Vijana 360.
Inspiration facts, positive energy, classic music.
Karibu katika dakika 30 za Vijana 360 ya Together TV kupitia hapa hapa Together TV. Mimi Basi Mkasi. Kila siku tunapeana inspiration na burudani ndani yake, na this week katika inspiration na burudani tuna bless kwake QBoy Msafi ambaye ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni mjasiriamali wa kuuza nguo na urembo mbalimbali. Kama ushapata nafasi ya kuona katika video mbalimbali za wasanii wa kibongo hapa Tanzania, QBoy amekuwa akihusika sana kuwavesha ama kuangalisha baadhi ya wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Si tu wanamuziki wa Bongo Flava bali pia celebrity mbalimbali. Tupo naye katika dakika 30 za Vijana 360 leo aweze kutuambia ni wasanii gani ambao yeye amewavalisha, lakini pia mtaji wa kufungua duka kali kama ili hapa pande za Mwananyamala alitoa wapi katika muziki au kitu kingine. Nambari ya duka, kuna kitu kingine ambacho anakifanya. Yote hapa hapa katika Vijana 360 ya Together TV. 0518733129 ndio namba ambayo unaruhusiwa wewe kuniandikia ujumbe wako mfupi na kuniambia kama QBoy ametisha, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hapa Together TV ili uweze kuitazama hii hapa hiyo ya QBoy Msafi, ya Skywalker na nyingine zote zilizopita kwa mwaka 2017. Bado tuko katika mwaka 2018 na hii hapa ni show ya pili kwa mwaka 2018. Naitwa Basi Mkasi, karibu kwenye show. Yes, hizi hapa ndo dakika 30 za kuenjoy inspiration leo kutoka kwa mkali wa kuitwa QBoy Msafi. Unakumbuka kwamba QBoy alishawahi kuwa member wa WCB miaka kadhaa, takriban miezi kama ngapi? Kama miezi kama 10 sasa hivi.
Mwaka jana.
Mwaka jana. Okay, mwaka jana alikuwa member wa WCB na akajitoa, na sasa hivi ajitegemea mwenyewe. Na tulisikia story kwamba yuko kwa T-Touch, lakini pia kuna story nyingine zimeibuka kwamba hayupo tena kwa T-Touch. Yote tutafahamu hapa kupitia Vijana 360 ya Together TV. By the way, QBoy, kwanza nikupongeze kwa kuweza kuwekeza katika rasilimali ama sehemu kubwa kama hii. Kuna vijana wengi wanakutazama sasa hivi. Mtaji ulipata wapi katika kuwekeza biashara ya kuuza nguo za duka?
No, kiukweli kwanza mimi nianze kwanza kutoa salamu kwa sababu ni moja ya heshima ambazo zinapatikana sana kwa watu, kwa sababu huwezi tu kukurupuka kuongea na watu. Mambo vipi?
Yeah.
Mimi naitwa QBoy Msafi, ni mjasiriamali, ni kijana ambaye nilipenda sana nijiajiri kuliko kuwa nyuma ya mtu, kuendelea kumfuatilia mtu, na hali ya kuwa mimi najua kwamba kuna hatua moja mbili tatu.
Yeah.
Nafikiri kwa wale ambao wanawafanyia watu kazi, yani kwamba wanajua usumbufu na manyanyaso yanapatikana unapokuwa upo unamfanyia mtu kazi, aidha unapatia, aidha unakosea, aidha kuna vitu vingi, lakini baadhi ya kitu ambacho ni kujitoa kwenye utawala wa kinyonge ni kuwa bosi mwenyewe.
Yeah, of course.
Yani ukishakuwa bosi mwenyewe, ina imani kwamba unakuwa unajua na attend kazini saa ngapi, nitatoka saa ngapi. Ila the main point ni kwamba mimi nina imani kwamba watu wengi walikuwa wanasikia kwamba QBoy anawavisha watu kibao, wakuwa wanajua kwamba duka lake liko wapi.
Yeah.
So ni moja, mimi kabla hata kufungua duka mi kwangu nyumbani kwangu au magetoni, nilikuwa na vitu kiasi ya kwamba ilikuwa ni duka tosha. Ndio maana walikuwa wanasikia sijui huyu anavishwa na mtu fulani, huyu anavishwa na QBoy, huyu anafanya hivi.
Yeah.
Yani nilikuwa na matukio mengi kiasi ya kwamba sio hapa tu, mpaka nje ya nchi, hata tukienda South Africa na vitu kama hizo.
Kwa maana hiyo, kabla hujafungua duka tayari uko na mzigo mzima ghetto ambao unavalisha baadhi ya wasanii hapa Tanzania.
Ndio. Ndio. Yeah, kwa sababu ilikuwa ni moja ya hobi ya vitu ambavyo navyovipenda. Yani mimi hata nyumbani kwangu naishi tu na viatu, nguo na yani ni mtu ambaye napenda kuona uzuri, napenda kumuona kijana mwenzangu akipendeza.
Okay.
Mimi hata nisipopendeza, nikimuona mtu amependeza na enjoy sana. Alafu na nina sifa moja ya kusifia, yani kwamba kukupa sifa kwamba ulichokifanya ni kizuri, endelea kukifanya. So sio miongoni mwa wale watu ambao wanakuwa ni ma selfish. Unajua selfish ni mtu anaona huyu jamaa anaweza alafu na kukunjia, nikimwambia atajivuna, atajiona. Hapana. Ni kijana ambaye anapenda kumuona kijana mwenzangu na yeye anafanya kitu na anapiga hatua na anapata riziki au anafanya lolote kwa kupitia njia ya kile alichokuwa anakifanya.
Okay. Kuna vijana wengi ambao bado wako mtaani sasa hivi wanafanya bongo movie, wanafanya muziki, wanataka kufahamu mtaji mbali na kuwa na nguo ndani nini, mtaji kabisa ulipata wapi? Sasa hivi nikapangisha frame, sasa hivi nikafanya hiki ili duka langu liwe kamili.
Ya, kiukweli mimi ni mjasiriamali pia.
Kwa hiyo kuna hela nakuwa napata kwenye mishemishe zangu, kuna watu nawasimamia, kuna watu mbali, kuna story. Mimi ni mwandishi mzuri wa story, yani kutazama concept ya kuna video yako unaweza kuja tukakaa bana, mimi naona hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna kuchangia mawazo na vitu kama hizo. Kwa hiyo kuna hela nazipata mimi kama mimi kwa mishemishe zangu nazozifanya. Pia nilikuwa nafanya tena biashara na kuna nguo nachukua na naagiza kule South Africa nazileta huku. Kwa hiyo ni mfanya biashara ambaye nilikuwa nafanya biashara yangu private, ambayo sio lazima nimtangazie mtu mimi ni mfanya biashara, pana.
Kimya kimya.
Ni mtu ambaye nilikuwa najitahidi kupigana au niweze kuipata riziki kupitia nguvu ya mikono yangu ili niweze kujikamua matatizo niliokuwa nayo, na nyuma pia kuna watu wananiangalia, kuna wazazi na nini na vitu kama hizo, ili niweze kuwakamilishia yale, yani mahitaji yao. Ila the main point ni kwamba ni kijana ambaye sipendi kubweteka na kukaa na kukunja mikono kwamba mtu fulani atanipa, hapana. Ni kijana ambaye napenda kutafuta ili niweze kupata riziki, na enjoy sana ni kila riziki ambayo nimeitafuta kwa mikono yangu. Najua nyuma yake haina masimango yoyote.
Okay. Idea pia ilianzia wapi? Yaani kwamba kuanzia udogo ulikuwa unapenda mambo ya mavazi, kuvalisha watu, urembo au ilikuwaje?
Na zamani mimi katika story yangu, kama kule nilipokuwa naishi kule Kigoma, nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kwenda kwenye mitumba, napata nguo. Sasa zile nguo pia sikuwa napenda kuziweka kwenye mazingira ya kumuonyesha kwamba hii nguo kali, hapana. Nilikuwa naanza kuvaa mimi. Yaani mimi mwenyewe unavyoniona hapa, mimi mwenyewe ni sample. Naweza kusema mimi ni mdoli ule unakuaga dukani. Kwa hiyo ili nimkubalishe mtu kwamba hichi ninachokiuza au ninachokifanya ni kinaweza kuwa ni moja ya vitu ambavyo labda unaviona kwenye TV, ni muonekano ambao huwezi kuupata, maana yake ni unatoka mbele. Yani kama unavyojua vijana wengi sana watu wanaotu expire ni wale watu wa kina Chris Brown, kina nani. Kwa hiyo kupata vile yale madini ambao wanayatumia ni kuonyesha kwamba mbona hapa si wenyewe peke tunaweza. Kwa hiyo mimi kama mimi nilianza kuwa role model wa vijana wengi sana. Ni ukitazama rotation ya nilipokuwa naishi, nilikuwa navaa, mtu anapenda, da mwanangu, hiyo nguo ulikuwa unavaa, nitakutafutia yako, mimi nataka hiyo hiyo ambayo ulikuwa unavaa. Kwa hiyo ni mtu alikuwa anapenda, ni kama unavyopita unaliona sanamu limevaa nguo afu unapenda ile t-shirt. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mdoli unaotembea, umeona?
Okay. Yeah.
So baadhi ya watu walikuwa wanapenda kwa kile nilichokuwa nacho nini. Sasa niliona kwamba mbona anachokifanya watu, kwa sababu nilianza kuwa sample mwenyewe na watu wakaanza kuvutiwa kile ninachokipenda, wanakipenda. Ndio maana unakutana napo design kitu sikilengi kwa mtu, naanza kwangu mimi na kitazama kwamba napopiga picha naona watu wanakipokeaje. Kwa hiyo sikurupuki, yani kitu ninachokifanya ni baada ya kuona kwamba hichi kitu unapokifanya watu wanakipokeaje. Hapo ni kipindi hicho. So ilienda nilivyoenda, nilienda South Africa, nikaenda shule, kwa sababu ni hobby ambayo kitu nilikuwa nakipenda, ilibidi niende kuongeza degree, yani kuongeza, yani kuisomea kabisa, kujua hii rangi ukikutanisha na hii katika mavazi inatokea vipi.
Yaani kuisomea kabisa.
Na mtu ili upendeze, unaweza kuvaa lakini ukavaa na usipendeze.
Na kuna kuvaa na kuna kujistiri.
Na una ndio. So katika hivyo vitu, yani kwamba unapokuwa umejistiri ni kwamba unakuwa ili mradi watu wasikuone tu umepita uchi. Na kuna ile mtu anavaa anasema ah, ukavaa. Na pia kuna kuvaa alafu kuna kuvaa expensive. Yani kitu ulichokivaa mtu, hey, kile kiatu alichokivaa unakijua, unajua bei yake $500, bei yani haraka haraka ni $500. Kwa hiyo ni kutengeneza mazingira kumuonyesha kwamba kitu ambacho nakifanya sasa ni kutengeneza mazingira yule mwenye milioni 10, mwenye milioni 1, mwenye 500,000, mwenye laki avae, na si yote tuonekane kwenye rotation ya sote tuko sawa na tumependeza.
Okay. Na mara nyingi unakuwa unazingatia nini kwa mtu ambaye anakuja, bwana QBOY naomba univeshe. Kwa mfano mimi nimekuja hapa, QBOY naomba univeshe sasa hizi. Nataka nikashoot video au nikafanya kipindi. Unazingatia nini sana sana katika mtu huyo?
Mara nyingi nazingatia concept ya kitu nachokuwa unataka kufanya. Yaani kuna mtu anakuambia mi nataka, nina mwaliko. Sasa huko nilipoalikwa bana, nafikiri watakuwa ni watu wazima, ni hivi na vitu kama hizo. Kwa hiyo mi concept tayari nakuwa nishajua, huyu hapa anataka casual fulani hivi, Kiasi kwamba akienda asionekane kwamba yeye ndo kaja. Unajua kuna mtu anaingia kwenye sherehe yenu unaona, hey, huyu vipi, mbona kama hajapewa kadi huyu yani kavamia, yani kavamia tu sherehe.
Yeah.
Kwa hiyo unakutengenezea mazingira kiasi ya kwamba hata unaweza kusema, yani mtu akikuona anaona huu ni miongoni mwa moja ya familia ya watu waliokuwepo hapo. So unaweza kuniambia mimi nakuja bana, da kuna show pale watakuwepo yani masharo wote watakuwepo nini na nini, kwa hiyo mimi nataka nitokee pale mpaka mtu ajue he.
Zaidi yao.
Kwa hiyo na concept unayonipa mimi na unachokitaka ndio inanipa jawabu ya kujua kwamba nini unachokitaka ili niweze kukaa na kukifikiria tuweze kupata kitu kizuri.
Sawa. Bwana, hii hapa ni Vijana 360 ya Tugenda TV na leo ni zamu ya QBoy Msafi kutu inspire pamoja na kutuburudisha. Umesikia madini ambayo kwamba alianzia wapi, lakini pia idea ilikuwaje na anazingatia nini sana kwa wewe ambaye unakuja ili akuvesha. Anapatikana Mwananyamala ambapo ndo duka lake lipo ili ambako unavyoliona. Lakini watu wengi wamemfahamu QBoy kupitia muziki.
Ndio.
Tuanzie kwenye muziki hapa. Watu wengi wamekufahamu kupitia muziki lakini sio kuvalisha watu.
Ndio.
Wewe unadhani umekosea wapi kwa mwaka 2017 katika game ya muziki? Kwa sababu kazi yako ya mwisho ambayo inaitwa Kolelo ndio kazi yako ya mwisho ambayo ilifanya vizuri sana kushinda hizo zote ambazo zimekuja hapo.
Ndio.
Kwanza ulikosea wapi katika mwaka 2017?
Ya, mimi ningesema kitu kimoja kwamba kwenye sekta la muziki au sanaa, yani kuna vitu vingi sana kiasi kwamba watu wanaweza kuona tu tunawakilisha nyimbo, lakini nyuma ya nyimbo pia kuna vitu ambavyo vinaleta utata au wanaweza kuwa wavijui.
Hawajui.
Ukitazama video nzuri au kwenda South au kwenda popote uliifanyia hapa Bongo, utahitaji kuiweka kwenye mazingira mazuri, yale mazingira ya kufanya na wewe soko la yule aliyeenda South na wewe uliobaki hapa Bongo ionekane kwamba mbona hatupishani kitu chochote, kwa sababu yule anatumia kamera kubwa na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho asichokijua ni kutokana na budget. Usimlaumu mtu kwamba ametoa video, ametoa nini na vitu kama hizo, ukaleta kasoro nyingi sana, kwa sababu nyimbo yenyewe peke na dakika 3.
Mbaya
Sasa unakutana mtu anaweza kufunga safari kwenda kuchoma hela nyingi South, kitu cha dakika 3.
South.
Na hizo hizo dakika 3 tena mtu anaweza kukaa kwenye dakika 1 au sekonde akaona makosa, akajaji lile kosa la kitu kidogo, akasahau kwamba wewe ulichokifanya, akichukua picha yako ya miaka iliyopita kwamba wewe ume upgrade au kuwa vile, yani umekuwa.
Au kwa vile.
Kwa hiyo usimkatishe mtu tamaa kuonyesha kwamba alichokifanya mbona kaboronga. Hapana. Mfikirie huyu mtu alichokifanya juzi alikuwa wapi na anachokifanya iko wapi. Kwa hiyo tusi watu wa kuwakatisha watu tamaa. Alafu pili, yani basically ni kwamba yani mziki unahitaji budget, unahitaji hela nyingi sana kiasi kwamba paka ufanye kitu kizuri, urepresent, uwakilishe biashara. So ukitazama upande wangu mimi naweza kusema mwaka huu 2017 naweza kusema namshukuru Mungu nilifanya vizuri. Siwezi kusema nimefanya vibaya.
Yeah.
Kwa nini nimefanya vizuri? Kwa sababu mapokezi ya mashabiki na ngoma zangu nilivyokuwa nazitoa back to back walikuwa wanazielewa, na special nilikuwa nawakilisha biashara au bidhaa isiyofanana na bidhaa ya mtu yoyote, kwa sababu unapopeleka chakula, yani kwamba mtu hawezi kuwa alishakutangulia ameleta pilao alafu na wewe ukaleta pilao. Hapana, lazima wewe utaleta biriani, mtu aone mimi nampenda huyu hapa, lakini sote tukileta pilao inakuwa sasa ndio ile chakachua, yani kwamba sasa huu naye bana, yani inakuwa kwamba huu tumemjua jana au wa zamani.
Sasa
Ila the main point ni kwamba ni kuwasapoti vijana ambao unaona ndo wanaanza. Ukitazama miaka miwili walikuwa wapi na wanachokifanya wanafanya nini, ni moja ya kuwapa nguvu, kwa sababu nguvu za mashabiki sio za kuwakatisha tamaa. Ujue kwenye akili, kama wana falsafa wanasema, kama akili yako imeishia kwenye 9, basi kuna mtu ana moja anaweza kukuongezea afika wa 10. Ila wewe inaonekana kwamba ile 9 ilikuwa haijitosheleze, akaja mtu akakupa 1. So wewe kama umeona kosa la ule mtu ameishia kwenye 9, wewe jitahidi muongezee au mtafute bana, naona kuna kitu unaendelea kukifanya alafu kinakuwa hakifanyi, yani hakiwezi kukujenga.
Hebu chukua hii moja hapa, ongezea kwenye hiyo 9 uliokuwa nayo uone unapata nini. So ni moja ya kazi ambazo tunazozifanya sisi kama sisi ambao nyuma yetu hakuna management. Yani huwezi, ndio maana unakutana wasanii wengi sana huwasikii kwa sababu wanashindwa ku maintain, kwa sababu kuna ile budget, kuna ile kufanya video, baada ya hapo kuna ile upendeze, promotion na vitu kama hizo.
Promotion.
So unapokuwa unakosa hivyo vitu, unasikia ah, unaika tuletea audio tu afu na hatumsikii tena, mbona katoka nyimbo kamoja alafu na hajarudi tena. Ni kwa sababu yale mahitajio ya vile vitu, kukamilisha vile vitu unavyovihitaji wewe kama fans, anakuwa hawezi kuvifikia, na kuna kipindi anakuwa analalamika, anatafuta nani management, wapi anaweza kupata management, wapi yupi anaweza kumsupport. Kwa hiyo anakuwa anafelishwa na baadhi ya vitu fulani hivi, special inakuwa ni kuhusu mkwanja.
Okay. Ulivyoondoka WCB ukaja kwa T-Touch, watu wote walifahamu. Kwa niaba ya watazamaji wa Vijana 360 na 2GENDA TV, tuthibitishie basi, sasa hivi bado uko kwa T-Touch au ushaondoka tena kwa T-Touch mara baada ya kutoka kwa WCB?
Now the main point ni kwamba unajua unapokuwa unafanya kazi na mtu, kuna ile unakuwa mmesign au mnaweza kuwa mnafanya kazi tu kiushikaji, au unaweza kuwa upo na mtu ili mradi kwamba kesho ikifika we msafara wako bado unaendelea. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza kusema mimi ni dream chaser. Ni kijana ambaye nakimbizana na dream yangu, kwa sababu kwenye dream zangu, nikisema yangu hapana, kwenye dream zangu maana nina dream nyingi sana.
Maana ziko nyingi.
Nawaza kuwa na kufanya vitu vingi sana kiasi kwamba paka Tanzania ielewe kuna mtu anaitwa QBOY, Tanzania nzima paka ulimwengu. Kwa hiyo unaponiona mimi na mtu kama mimi mwenyewe sikukusadikishia kwamba huyu mtu tumesaini naye au, na katika kusaini pia kuna muda unaweza kusaini na mtu miezi 5, miezi 3, mwaka, paka vitu kama hizo. Ukitizama mimi sikuwa napenda kulizungumzia, lakini watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi ni watu ambao nilianza nao from the scratch. Yani tulianza hivi na hivi na hivi na hivi paka nina nguvu nyingi sana niliwekeza pale ili mradi
Hapo nazungumzia WCB, nazungumzia kwa T-Touch.
kampuni ambayo nilianza kufanya nayo kazi ambao watu wamezoea na yani imeniintroduce kwa watu kuweza kunijua.
WCB.
Ndio. So baada ya hapo kuna kosa, yani makosa ya kibinadamu yapo, kwa sababu masani lazima anagongana na vitu kama hizo. Lakini mwisho wa siku kutokana mimi kama mimi na jitahidi nifanye kitu zaidi ya pale nilipokuwa. Kwa hiyo kama hatua nilokuwa nayo ile ilikuwa ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo nilitaka niende hatua ya pili. Hatua ya pili imenikutanisha na watu ambao ni tofauti, so wale watu ambao nilikuwa nao mwanzo. Kwa hiyo wale watu nilokutana nao tena kwenye msafara wangu wa pili ni kwamba sio kwamba nilikuwa na mkataba nao kwamba hapana, ilikuwa tunafanya kazi nilikuwa na mkataba wa msanii wao. Makubaliano ilikuwa ni kwamba kuna msanii wetu msimamie na uweze kukamilisha swala la yeye anavaaje, anapendezaje, anapoenda, vitu kama hizo. Interview na
Na sio kurekodi, yani kama labda tunakusamia kama msanii.
hapana, sikuwa kwamba signed na kwenye record label yao kwamba ile Touch Sound kwamba mimi nipo signed pale. Hapana, nilikuwa miongoni mwa mtu ambaye anafanya nao kazi, lakini ukitazama mimi mbali na tofauti na achana na swala la masuala ya fashion na mavazi na vitu kama hizo, mimi ni msanii pia.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyokuwa naenda pale najirepresent kama mtu ambaye ni msanii kutoka popote, mtu yoyote anaweza kuja studio na akaimba na akafanya masuala yake na akaweza kuyakamilisha.
Yeah.
Kwa hiyo
Kofia mbili.
nilikuwa na kofia mbili. Kwa hiyo nikiwa pale nakuwa ninasimamia swala la Young Dee kuvaa na vitu kama hizo, lakini huku pia nasimamia swala langu la nyimbo na kuweza kusogeza mziki wangu mbele.
Okay. Kwa maana hiyo sasa hivi haufanyi nao tena kazi, yani kumvesha Young Dee, umveshi tena Young Dee sasa hivi.
Na kiukweli ule mkataba ulifikia wakati ukaisha.
Kaisha.
Sasa ulivyoisha, kwa maana ni kwamba nilikuwa na wakati wa kuanza kufanya kazi zangu na nikaanza kufungua duka langu, na kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kumfanya kila kijana au kila Mtanzania ambaye wale ambao wanasumbuka labda mimi nafanyaje, mimi napendezaje kwenye video, kwa sababu vitu vinastresisha sana kwa watu ambao wapo kwenye sanaa wananielewa.
Sure.
Ni kumfanya mtu yoyote aweze kupata kile kitu ambacho kinaweza kumpendezeshea video yake kiurahisi, Siwezi kusumbuka kwa sababu hoja na maneno ya madirekta mengi ilikuwa mi bana nimejitahidi kumpa vitu vikali, lakini msanii mwenyewe unamuonaje? Ye mwenyewe hajielewi, anajulikani yupo Kagera au yupo Bukoba.
Au iko Bukoba.
Kwa hiyo nikamfanya kwamba msanii kuna duka, kuna sehemu yani kimbilio ya kujua da, mimi hapa tayari nimeshapata kamera, director mzuri, acha niende kwenye kimbilio sala muonekano. So msanii anapokuwa anazingatia muonekano ndio anazingatia biashara yake pia. So nilifanya hivyo ili niweze kuwaokoa vijana wenzangu ambao wapo kwenye haso, wapo kwenye sanaa, waweze kupata fursa na wao waweze kukamilisha kile ambacho walichokuwa wanafikiria, ili kwa sababu video yako unapoipeleka kwenye media waweze kuipokea na mikono miwili kutokana na kile ulichowakilisha.
Okay. Ni kwa muda gani sasa umvalishi tena Young Dee mpaka sasa?
Yeah, mpaka sasa nafikiri ni miezi 3 au 4, kwa sababu mwezi wa 7 wa 8 wa 7 kitu kama hicho ndio tulikuwa tumekata mkataba.
Wow. Mkataba. Okay. Unajutia kuondoka WCB ambayo ilikuwa ni lebo kubwa na lebo ambayo watu wengi tulikufahamu, yaani hata mimi nafanya interview ni kufahamu kupitia WCB. Unajutia kuondoka WCB kwa hapo ulipofika?
Mimi sijawahi kujutia kufanya kazi kutoka sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi, kwa sababu ni moja ya daraja. Mi huwa kila hata wewe hapa tunafanya interview, nachukulia kama ni moja ya daraja ya msafara wangu unapoelekea.
Yeah.
Kwa hiyo wewe pia unaniwakilisha na mashabiki na kwa hiyo wewe pia unakuja kunifanyisha interview, ni mmoja ya watu ambao siwezi kujutia.
Yeah.
Kwa hiyo mi sijutii kukutana na mtu ambaye alinifunza. Yani ujue mi nikikutana na mtu najifunza.
Yeah.
Yani mi siwezi kujutia sehemu nilikuwa kama shule. Nilijua vitu vingi mbali na shule nililokuwa nasoma South Africa. Kuna vitu nilipractice live kujua entertainment inaenda vipi, kumcontrol msanii, kumwelekeza na kufanya kazi na msanii mkubwa ambaye yupo Tanzania nzima wanamuelewa. Kwa hiyo kuna vitu nilisoma kwake na nikajua, na hivi sasa naviendelesha upande wangu, na mimi I can control myself. So siwezi kujutia, mi sijawahi jutia kitu kama hicho.
Okay. Na ikatokea nafasi sasa hivi labda uongozi wa hii lebo ya WCB kwamba QBoy yalopita yamepita, rudi tufanye kazi. Inakuwaje? Endapo ikatokea tu labda kama hivi.
Kutokea mimi siwezi, ninaweza kuipokea tu kama ni moja ya vitu ambavyo vipo, kwa sababu sio kwamba yani kwamba mimi nilivyotoka pale nimeacha na uwa mtu au kwamba nilivyotoka pale kuna ugomvi mkubwa, hapana.
Ugomvi.
Ni kiasi ya kwamba tu mimi nilitaka nichukue 50 zangu niweze kuzipeleka ili ziweze kuwa nyingi, na wao walibaki na 50 zao. Lakini inapokuja swala la mimi kurudi ili tuweze kukaa na kufanya kazi, ina maana pia wao pia wameuona umuhimu wangu, ni tutakaa chini, tutaweka mikataba, alafu wino utaongea pale, then maisha yataendelea, kwa sababu kila mtu yupo juu ya kuokoa maisha yake, na inapokuja hela huwezi kuikataa eti kisa sijui ilikuwepo tatizo. Mimi nafikiri kuna kipindi nafikia matatizo na yapiga matatizo ambayo yalikuwepo baina yenu, unaweka pause, una play, mnapata hela, and then after hela kila mtu anakuwa anajichanganya, anajua anafanya nini.
Okay. Kwa swala la mwisho kuhusiana na WCB. Inasemekana kwamba Diamond ndo alikuconnect na WCB na mkafanya kazi kwa pamoja. Sasa ni kweli au sio kweli?
Sio kweli.
Sio kweli. Nani ambaye alikuconnect na WCB?
Yaani katika watu walioianza WCB mimi ni mmoja wapo.
Yaani wewe ni mmoja wa waanzilishi wa WCB.
Yaani muasisi, yani WCB kwanza, au maneno unavyotaja WCB, katika watu waliokaa na kuyabuni na kuyaandaa mimi ni mmoja wapo. Sasa naposikia swala sijui mtu ameniconnect, sidhani. Labda mimi ndo nimewaconnect, 80% watu wako WCB mimi ndo nimewaconnect.
Kwa maana hiyo wewe ulihusika katika kutengeneza logo ya WCB.
Of course.
Okay.
Na tutarajie kuitoa hii Wasafi, yani inajiita QBoy Msafi. Tutarajie kutoa hii Msafi kwa sababu sasa hivi haupo hata WCB, au itaendelea labda wao wakati labda.
Ujue mimi QBoy Msafi ni brand. Unavyozungumzia, ukisikia tu QBoy Msafi unajua kwamba kuna brand ya mtu fulani ambaye anawatengeneza watu pia.
Yeah.
Kwa hiyo usitarajii kwamba hii brand inaweza ilikaa inajibrand yenyewe miaka kama iliyopita, miaka ambayo wasioijua kwamba eti kisa neno tu la mtu mmoja eti kwamba niweze kutoa ile brand kwa kuifuta, kwa sababu ni kitu ambacho kimenikosti, kisha nikosti muda wangu, wakati wangu, yani akili zangu, yani vitu vingi sana, yani energy na vitu kama hizo. Sioni kama naweza kukaa nikabadili brand. Labda mimi mwenyewe niseme tu mwaka huu, mwaka jana nilikuwa najiita QBoy Msafi, hivi najiita Q Breezy. Na kama unavyojua tena mimi ni CEO hivi sasa, nina duka langu linaitwa VVO. VVO nikiwa na maana kwamba vua vaa OG. Kwa hiyo naweza kubadilika tu kwenye jina kwamba hivi ni CEO wa VVO. That's what's up.
Okay. Neno moja kwa Diamond Platnumz ambaye ndio alikuwa mtu wa karibu sana ulikuwa unamvesha. Neno moja tu nakutazama sasa hivi.
Neno moja ni kwamba ni mmoja ya watu ambao wanafanya vizuri na kuna vijana wapo nyuma yake wanamfuatilia. Aendelee kuongeza au aendelee kutoa support kwa vijana, kwa sababu vijana wengi wanategemea kupata riziki na wengi wapo na talent, ni wapo nje ya lebo ambayo yeye anaimiliki. Kwa hiyo aendelee kuwa support vijana ili Tanzania iweze kumpa heshima pia, na aendelee kukaza, kwa sababu pia hatua yake inawafanya waliokuwepo nyuma kina sisi tuweze kusonga mbele na kufanya vizuri kupitia yeye. Aidha mziki kutokana naona mwenyewe alipoishia, walioko nyuma wanaweza kusogeza mbele pia mziki, tukaufikisha mziki wetu wa Tanzania na kuipeperusha bendera dunia nzima.
Okay. Tutarajie QBoy naye atakuja kuwa na lebo yake labda VVO lebo kitu kama hicho. Tutarajie kwa siku za usoni.
No, kitu kimoja ujue ambacho watu wengi hawakielewi. Watu wengi wanaona sijui huyu ana msanii wake, huyu ana hivi, ana vitu kama hizo. Hakuna swala gumu sana kama la kumcontrol msanii.
Yeah.
Kwa sababu ukitazama mtu kama QBoy ni mtu ambaye bado yeye mwenyewe hajitoshelezi kwenye sanaa, yani kwamba kuna vitu hajavikamilisha. Kwa hiyo leo wala kesho nikikwambia sijui kuna msanii wangu sijui na hivi na hivi, itakuwa ni uongo, kwa sababu mimi mwenyewe pia sijakamilika au sijajikamilisha. Kwa hiyo nategemea kwamba nikipata backup ya watu ambao kama hiyo VVO unaizungumzia wakaipa backup, nikapata sponsors na nini na vitu kama hizo, kwa hiyo mimi nitawaalika wanangu na nini na vitu kama hizo, lakini kuna kutofauti, yani kuna kutofautiana kuelewana, kuna utofauti wa kuelewa.
Tofautiana.
Sio kwamba kuto kumchukua msanii ukawa na msanii wako ndio uache kumsaidia mwenzako ambaye anapambana kivyake, kwamba mwanangu wewe naona kama juhudi zako ni hivi na hivi, mimi naweza kukusaidia. Wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, njoo pale VVO, mimi nitakupa ofa ya kuvaa na nini na vitu kama hizo, ili uweze kupiga hatua, kwa sababu unamsaidia leo, hauwezi jua kesho anakuwa nani.
Okay. Tufahamishe sasa kuhusiana na kazi yako mpya ambayo inakuja hivi karibuni. Kwa mashabiki zako, inabidi waongee mashabiki zako wafahamishe ni lini ambao ngoma yako kutoka inatoka na upo katika hatua gani ya maandalizi mpaka sasa.
Guys, mimi nipo katika hatua nzuri sana kiasi kwamba nimechelewa sana, kwa sababu muziki wangu ulikuwa unanidai vitu vingi sana, kiasi kwamba nilikaa nikaona hakuna jambo baya kama kukurupuka alafu unafanya kitu mtu anaona mbona kama hauna, yani hauna degree, hauna, yani huna vigezo vya kufanya hichi kitu. Kwa hiyo mi hapa nilikuwa kimya kidogo, nilikuwa naenda masuala ya dancers nini, kuweka muscles vizuri, kuweka nini, kuweka body. As you know, mtu unapokuwa brand lazima ujitengeneze muonekano na vitu kama hizo. Kwa hiyo nilivyorudi kutengeneza sauti yangu, kujua wapi nakosea, wapi napatia. Kwa hiyo na imani kwamba mpaka mwisho wa mwezi ili zozo tayari nishalimaliza.
Yeah.
Na hapa tunaongea niko na kazi moja ambayo ni collab ya nje na nyimbo yangu ambayo naiachia soon. Kwa hiyo watu wategemee lolote linawezekana, na Wasikae mbali kwa sababu kazi niliyoifanya ni ya kiprofessional sana sana sana, na na imani sitowaangusha kama kawaida yangu, sijawahi kuwaangusha, ila na naamini kwamba na wao pia mashabiki hawawezi kuniangusha kwa sababu kila siku wapo pamoja na mimi. Mungu asifiwe, nawapenda sana na na imani kwamba mnanipenda, ila tuzidi kukosoana pale tunapokuwa tumekosea na tupeane nguvu pale tunapokuwa tunaona tumekwama. Nashukuru sana.
Na duka liko sehemu gani hapo kwa mtu ambaye anataka aje?
Hapa ni Mwananyamala A, kuna mtaa unaitwa Msada Garage. Ni sehemu ambayo Bongo Movie sana wanapenda kuwa wanakuwepo, ni maskani ya Bongo Movie, Msada Garage.
Yeah.
Nashukuru sana. Na kwenye Instagram mimi napatikana pia, napatikana kwa jina la QBoy himself. WhatsApp au Facebook. WhatsApp ni namba yangu, unaweza kuikuta pale pale. Facebook unapatikana QBoy Msafi. Twitter na wapi sijui Snapchat na vitu kama hizo, napatikana kwa jina la QBoy Msafi. Usiache kunifollow, tuchangie mawazo, na popote unapoona nimekosea, kama binadamu sio malaika, nipe shout out.
Rekebisha. Bwana, hizo ndo zilikuwa dakika 30 za kwake QBoy Msafi, mmoja kati ya wajasiriamali lakini pia ni msanii wa Bongo Flava. Umechukua chochote kutoka kwake yeye? Au umechukua, nitufahamishe kupitia namba 0718733129, uniambie bwana, hiki nimekichukua alafu nitakifanyia kazi. Asante sana kwa kameramani wangu Brian 45, bila kumsahau Big Boss Hemedi Habib pamoja na Frank Biligenda. Mimi naitwa Abasi Mkasi, napatikana Instagram pekee Abasi_Mkasi. Hii hapa Vijana 360, tukutane same time same place.